Yes, bana tuko Dodoma na leo bana Karen Simba, moja kati ya waigizaji wa kike ambao pia wanafanya vizuri, amepata nafasi ya kushuhudia uzinduzi wa apartment kali sana.
Fremu hii. Wow. Wewe mama imebarikiwa sana. Niambie kitu gani unakipenda usiku wa leo?
Karen, inakuwaje?
Poa, mambo.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Hii ni mara yako ya ngapi kwanza kufika Dodoma?
Mi Dodoma ni nyumbani.
Ah, mimi
Mm.
Nyumbani ni Arusha.
najua kuna Arusha.
Ni mzaliwa wa Arusha lakini mimi babu yangu, bibi yangu, mzaa baba wako hapa.
Okay. Sawa, leo umepata nafasi nzuri ya kushuhudia apartment nzuri kutoka kampuni ya Chidiaka Real Estate LC Lexus Apartment, na imani umejaribu kuzunguka zunguka, labda pengine kwa Dodoma najua ulishakuja kuja kama ulivyosema ndo nyumbani.
Kuja na Mr. Chep. Hapa. Yes, ladies protocol mengine huyu hapa. Nywele imeanguka inchi 16 hii.
Umezionaje kwanza apartment?
Ah, bwana ameweza.
Sio ulizozoea za Mburahati.
Apartment ni nzuri sana, yani ina viwango vyote.
Mambo vipi mtoto mzuri?
Hauwezi kuimagine kama ipo Dodoma.
Kwema. Unaitwa nani?
Hizi tunazipata Dar es Salaam ya
Rehema Matias.
Okay. Sawa. Kwa hiyo tutegemee itakuwa ni second home.
Martin, you look so beautiful. Yes.
Ukitoka Dar es Salaam unakuja kupumzika hapa.
kabisa. Yani kuanzia jana ni nyumbani.
Bwana mtu.
Au ulishakujaga before ukaziona?
Tena leo katika uzinduzi wa LC Luxury Apartment.
Mimi nilishafanya tangazo ya hizi apartments ila sijawahi kufika.
Ah.
Kwa hiyo kwanza kufika.
Okay.
Mm.
Ilikuwaje, ulipata connection vipi na ukafanya tangazo?
No, yeye mwenyewe ndo aliona kwamba nafaa kufanya tangazo. So akamcheki Kani, Kani akanitafuta, mimi ni mshikaji wangu ndugu yake, tukapiga tangazo.
Ukipewa nafasi wanaume hawa watatu, uje na mwanaume mmoja uspendi naye siku
Okay.
Kwa upande wa uwekezaji Karen,
nzima hapa,
Mm.
watu wanawekeza sana sasa hivi na watu wengi wanahamia kwenye mambo ya ardhi, nyumba na vitu kama hii ya LC.
Alikiba, Mwambino au Harmonize, utamchagua nani?
Mm.
Wewe ni mfanyabiashara,
Mm.
Una akili sana,
licha ya kuwa mwigizaji, tunatamani
Mm.
ulisoma wewe, ulisoma.
kuona pia kwenye upande wako, kwa sababu unaona kama wasanii wengi wanawekeza kwenye majumba na nini.
Tajiri, mambo vipi?
Mm.
Kwako wewe ni unakiwaza kusuala uwekezaji wa nyumba, viwanja?
Tajiri leo amekutana hapa hapa, anachukua kiwanja kingine, nakwambia, au ananipa gari.
Hilo ni wazo langu la siku nyingi sana. Mimi nishaambia huku ni kwetu, kwa hiyo na viwanja, kwa hiyo labda nianze tu kuanzisha mradi.
Namjua huyu, namjua. Unaitwa nani?
Ila tayari ishanishawishi. Unajua Dodoma ilikuwa haijawa bado kubwa sana.
Ha, Mungu anipe nini leo?
Lakini sasa hivi vitu vinavyoendelea inashawishi kuwekeza.
Naondoka na ST hivi hivi.
So ipo kwenye plani zangu.
Ndugu yangu, leo ni uzinduzi wa LC Luxury Apartment na nimeona wingi na mwitikio wa watu.
Ulishajengaga wewe hata una nyumba labda pengine?
Yeah, no.
Kitu gani unaweza ukamwambia mkurugenzi wa
Ulijenga. Una experience nzuri na ujenzi.
Yes, sana.
LC Luxury Apartment baada ya uzinduzi huu?
Okay. Kwa haraka haraka, kwa jinsi ambavyo umeziona hizi apartment, unahisi jamaa anaweza kuwa ameweka mzigo kiasi gani?
Mm. Aisee, ni hela nyingi. Yaani hata karibia bilioni 2 hata zinaweza zikafika. Kaweka hela nyingi sana, yaani kajitahidi.
Okay.
Karen, mimi naomba kujua jambo moja.
Mm.
Umekuwa ni mtu ambao of course unavutia wasichana wengi.
Mm.
Wewe unahisi ni nini ambacho kinawavutia watu wengi kutoka kwako kwa wasichana? Una nini cha special ambao unahisi watu wanakupendea?
Mi ni mpole. Yeah.
Karen, watu wanakupendea upole, wanajua.
Wananiona.
Unaona? Unaona mbaje?
Wanasema kwenye mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke.
Hii ndio inasababisha pia Karen, mara nyingi watu
Unaamini hilo?
Kwani asilimia
wakikuattack kwenye mitandao then hauongei chochote kwa sababu unadai wewe ni mpole.
Hapa leo tunaye Mfano, mnaye Karen Simba, mnaye official naye.
Mi ni mpole sana, alafu mimi waga sipendi drama na naogopa skendo.
Sitaki kuweka unaona tu na ni Dodoma hapa.
Ndio maana hata vitu kama hivi vikija watu wanakuangalia wanaona huyu mtu anafaa.
Nikikwambia nikupe nafasi wa kuspendi naye
Kwa hiyo nipo hivyo.
Okay, speaking about scandal, moja kati ya story ambayo nimekutana nayo
usiku mmoja ili uweze kupata mafanikio, utamchagua nani?
Mm.
ni kuhusiana na biashara yako ya Ricasso ambayo iko kule Goba.
Na hii ni chance, unasikia? Ukichagua ndio hiyo siku yako usiku wa leo.
Yeah.
Okay, ilisemekana kwamba umefilisika na umefunga ile Ricasso, na hata pia
Waipa jibu poa mdogo wangu.
Mm.
tulimsikia Diva alidai kwamba sasa hivi ofisi yako haipo.
Mm.
Karen umemuona vizuri.
Ni kweli umeifunga kwanza ile Ricasso kwamba sasa hivi biashara haipo tena?
Naye umemuona.
yaani kweli umefilisika?
Nyuma yangu hapa umeona vizuri.
Yaani naomba swali linyoke tu.
Kwa kifupi.
Cha kwanza kabisa sijafunga ofisi ila nimehamisha location. Kwa hiyo ninafanya decoration, nikimaliza nitapost.
Kwa hiyo sasa hivi imefungwa.
Yaani ya, lakini nafanya niko sehemu nyingine nafanywa decoration.
Nashukuru.
Kwa hiyo
Yeah.
Sasa nilikuwa nawaambia watu wao
unahamisha pale sio?
Pale nahamisha kwa sababu jirani yangu amefungua hospitali.
wanamiliki magari wanabisha. Nipe milioni 1 hapo.
Kwa hiyo afu alilipia miaka 2. Kwa hiyo hawezi kupewa leseni kwa ajili ya biashara kwa sababu mimi ninauza pombe, si unaelewa?
Tunazo 0713.
Kwa hiyo akaniomba, Karen please, yani nakuomba kwa sababu hii location niko hospitali nzuri.
Anatisha na anakwenda moja kwa jameni. Yes, nyota 150. Niliwaambia.
So nimeondoka kwa heshima.
Asante Mungu.
Mimi ni mtu poa sana.
Asante Mungu.
Na hii story ambayo ilikuwa inasema kwamba Ricasso yako imejaa wadada na wadada kwa asilimia kubwa hawakusupport, wakifika labda lese wewe unaweza ukaweka kinywaji juu ya meza na then wakaenda kwa kunywa.
Asante Mungu. Shararara. Makofi matajiri. Makofi. Hii ndio Dodoma, hii ndio Dodoma ndugu. Hii ndio Dodoma, hii ndio Dodoma, hii ndio Dodoma, hii ndio Dodoma. Na ya Tigo namba yangu moja kwa moja.
Kwanza sinaga wadada wa ovyo.
Tulize namba 0713
Wana respect sana.
Okay.
Haijawahi kutokea.
16 96.
Karen, umezungumzia kwamba wewe ni mtu ambaye ni mpole, upendi skendo na vitu kama, lakini why unajiweka kwenye mazingira ya kuzushiwa skendo?
Nipe inatosha, 500,000 inatosha, inatosha, ongeza, ongeza, ongeza.
Sijawahi kujiweka ila watu wananikaribisha kwenye mazingira ya kufanyiwa skendo na mimi waga nakataa.
Mtu wa maana kabisa. Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda na uchawi,
Mimi nikukumbushe kitu.
Yeah.
uendelee kuuza magari. Muamala wapo.
Wakati
Alice Godfrey Chalo ndio jina la mke wangu.
Alikuwa nani?
Nimeingia moja kwa moja kwa mke wangu Najipenda.
Ukasema mke wa pili Rushai eh?
Rushaina na by the way ni comment ambazo pia tuliweke hivi.
Ah, wewe mama najielewa. Line iko hapa. Piga kelele kwa Chidi yake.
Rushaina alicomment kwenye Instagram page ya Diva baada ya kuchora ile tattoo.
Wa Bongo mnanifurahisha. Ndugu yangu huyu hapa, mtu wa maana kabisa. Uliambiwa usiombe
Then wewe ulikuja kulipa
Huyu ndio alicomment. Yeye ndio alicomment.
Umevaa mashati makubwa.
alianza Rushaina, ulianza wewe?
Huyu ndio alicomment.
Mambo vipi?
Sasa ngoja niwaeke sawa.
Eh.
Rushaina ndo alicomment kucheka.
Ona jina lako. Uliambiwa tuwe tunasikiliza wazazi.
Mimi nilienda kucheka kwa sababu mimi Rushaina najua. Kwa hiyo alivyocheka, cause mimi naongea sana na Rushaina.
Eh bwana, ndugu yangu, leo kijana mwenzetu amezindua hili apartment kubwa.
Kwa hiyo nilivyoona ile mimi afu sikureact chochote yani kuhusu Diva.
Una neno gani kumwambia swaiba wako Chidi? Jambo gani unataka kumwambia?
Nilicheka mimi kwa ajili ya Rushaina.
Hiyo comment kwamba unajisikiaje
Sasa ngoja nikwambie, ile ni account fake. Mimi sina account hiyo na wala sasa sijaiona hiyo account. Serious.
Ya Karen bwana.
Wallahi nakuapia mbele za Mwenyezi Mungu.
kwamba ile kwamba mke wa pili
Sijaandika mimi. Yaani natamani nione hiyo account kabisa.
Mtu wa maana kabisa ndugu yangu.
Hata simu yangu mkiangalia nina account moja.
Shabiki wa Simba huyu hapa. Nimeipenda kofia yako. Nina kofia ya Simba nakupa.
Ina maana Rushaina hajui account yako real?
na akakujibu.
Niko poa, niko tetele, niko poa.
No, sio account yangu mimi. Serious, nakuapia mbele za Mungu niko hapa.
Ngoja kwanza usikimbilie huko.
Kwa sababu kwenye moja ya interview Rushaiya alijibu akazungumzia hiyo comment yako akiamini kwamba ni wewe.
Niko poa, niko tetele, niko poa.
Hapana, mimi sikuandika chochote, mimi nilicheka then naye akaja akasema Karen, kwa sababu mimi nilicheka nikaweka emoji ya kukimbia.
Niko poa. Niko poa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Eh.
Akaniambia Karen unaenda wapi, njoo.
Wewe kwa nini ulicheka?
No, mimi nilicheka, nilifurahi tu.
Kwamba
Kwa hiyo ni wewe ndio ulicomment.
Kwani mimi nileka emoji ya kucheka, sijaandika mke mwenza.
yeye
Leo kijana mwenzako amezindua.
Kwa hiyo ni account yako real.
Una neno gani kumwambia?
Mbona unasema account yako sio?
aliandika comment ya kucheka ni huyu, ila yule aliyesema mke wa pili sio yeye.
Ni mimi. Ile mke wa pili sio mimi, sio account
Vijana
Okay, mimi
yangu.
ambao wana umri kama yake bado
swali langu ni moja. Kwa nini wewe ulicheka? Nini ambacho kilikuchekesha?
Mimi nilicheka sababu nilikuwa nacheka Rushaina.
wanatapatapa mjini, wanatembea unawaambia
Kwamba
Yaani ngoja ngoja
Wewe bwana.
ngoja tuendelee kawe.
nikwambie.
Madam,
Kwamba Rushaina kafanya nini?
Ngoja nikwambie. Mimi Rushaina ni mwanangu, sijui unaelewa?
hamna, mwache afunge ndoa, chagua.
Na unajua siri zake.
Huwezi kumtolea mtu kuliua mwambie achepuke, yake.
Yaani ni mshikaji wangu. Sijui siri zake.
Why ulicheka?
Madam, how are you?
Mimi nilicheka nikakimbia. Kwa sababu gani?
Why
Mwisho wa siku Rushaina ndio yupo karibu sana na Fredi kwa
Nimependa kwanza kukuona umetulia, umekuja kumwona kijana mwenzio amependeza. Neno gani
wana
sababu wanafanya
unalo kwa kijana
mahusiano. Si nyoshe maelezo.
biashara.
tuvuke?
Mimi sijui.
Ila wewe Fred sio mtu wako wa karibu.
Mimi Fredi ni familia. Sijui unaelewa.
Okay, sawa.
Bwana bwana,
Kwa hiyo mwisho wa siku ile issue mimi eti ameenda kucheka, mimi nimeenda kucheka.
Nyosha hapo maelezo.
Ile haina
Asante bwana.
Oya, tai.
maana.
You look so beautiful by the way.
Haina maana mbaya, haina nini.
Nimeipenda yako.
Hauwezi kwa hiyo siruhusi kucheka.
Alafu ulivyoiset.
No, yani point ya kucheka ni kwamba Diva alisema kachora tattoo, andika tattoo ya Vunja Bei, si ndio?
Mawingu yake nimeyapenda. Niwaambie nichukulia sita.
Wewe kucheka unamcheka Rushaina.
Mimi
Sasa
Kwamba yes, Rushaina.
nilikuwa nacheka na Rushaina kiukweli.
kuna uzani kumsifia mwanamke.
Yani point ni kwamba why wewe uchora na wakati nani Diva kachora tattoo?
Mimi credit ninayopata kwa wanawake kuwasifia.
Hakuna pointi yoyote.
Hilo ndio kosa watu wanalofanya.
Nimecheka, nimefurahi.
Na kweli pia wewe ulimuomba msamaha Diva kwamba yaishe, maana alipost kwenye Instagram wewe na Nai kwamba mmemuomba msamaha.
Watu wanauliza mbona siachi na mkanda wangu, namsifia kufa mara 24. Tajiri huyo. Mwache tajiri. Nimeshaongea na mkewe.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Njoo kwa karembo hapo.
Unajua mimi sitaki mada iende mbali au sitaki chochote.
Ndugu zangu nakuja hapo. Unaye na miwani utafikiri
Tuikatishe tu. Siwezi
No.
dereva.
Uliomba msamaha
kuiongelea.
No.
ukuomba msamaha?
Wewe
Eti ulimuomba msamaha kumuomba
Kaeka vitu
ulijibu
msamaha?
Uliomba msamaha ukuomba
yes or no?
Siwezi kuongea tena.
Mambo vipi?
Ulimuomba msamaha?
Sihitaji kuongea hiyo mada.
I like your chest.
Mtoto wa Arusha unasanda.
Okay, mimi issue yangu ni hii hapa.
vitu vidogo hapo hapo. Ali kidogo.
Nimeshasema mimi sipendi drama.
Ali kidogo. Haupendi drama ndio.
Yes.
Ndio uombe msamaha.
Kijana mwenzetu amezindua leo.
Kwa ulikosea kweli wakati wa kuwa wewe jamani?
Una neno gani la kumwambia?
Mimi sijakosea.
Kwa hujaomba msamaha, kwa hujaomba msamaha.
Kwani kucheka ni dhambi? Sijui.
Au hujaomba msamaha.
Sijui.
Na alikublock kweli eh?
Aliblock ile baada ya kunini.
Ukaumia.
Wewe before ya hayo yote ulikuwa na ukaribu na Diva?
Ukaumia.
Diva anaongeaga naye tu labda akiona nimeposti kitu alikuwa na nini.
Leo mkurugenzi ameongea, ulimwengu umemsikia.
Yaani ilikuwa tuna mahusiano
Ana comment?
Amenikabidhi kiwanja.
tumezoea fanya naye interview.
Unafikiri na deserve kupewa kiwanja cha square
Yeah.
Au Ali hapo hapo amesema Vunja Bei familia.
mita 700?
Au wifu hujapitisha, maana inaonekana Diva kuwa na mihemko kwa familia yako.
Asante, Mungu akupe maisha marefu. Wewe ulisoma, nakwambia una akili. Yes, umepiga suti ya tuxedo.
Hiyo madam pia mimi sijui.
Hano ni siwezi ndio wifu si familia ile.
I like
Umesema ni familia
Mimi Fredi jamani ni familia yangu,
Mambo vipi? Kwema.
ndio.
naomba msiniingize huko kwenye vitu vingine sijui.
Unaitwa nani? Piga kelele kwa Glory.
Anafaa kwa wifi yako.
Piga kelele kwa Glory.
Anafaa kwani si mwanamke?
Rushaina.
Unamkaribisha kwa mioyo yote.
Leo Chidi
Karibu eh.
Kwani Vunja Bei hana mwanamke mwingine?
amewakusanya vijana wengi katika hichi alichokifanya.
Si wewe si familia.
Sijui jamani, mngemuuliza yeye.
Sasa familia, kwani familia
Moja kati ya vitu ambavyo wengi wakawakusanya.
Muulizeni yeye,
sasa
Sasa familia.
mbona mnaniuliza maswali?
Sikia Karen njoo ni sikia.
Sikiliza.
Eh?
angalia nguo mama hiyo.
Sikiliza, naombeni niende, nimeshamaliza.
Okay, la mwisho hapa. Hivi kwa nini waga hutaki kumposti shemeji yetu?
Soon.
Ah, hiyo soon bwana, tangu mwaka jana wewe Karen bwana.
No, sio hawataki. Shemeji yetu si ni Pacome Zouzoua.
Najua utakuja wewe na au na
Ah, kweli afu aliandika pia ile nani tuliona.
Pacome Zouzoua. Sasa kwani hivyo vitu vinajificha mama?
Dai bwana, hongera lakini.
Pacome Zouzoua hongera sana.
Niliposti.
asante.
Si uliposti jezi?
Ah no, kuna
Kwani ngoja.
Jezi.
lakini by the way kuna clip pia tuliona mtandaoni juzi kati TikTok, like mlikuwa somewhere na mko na kina nani yule
Una akili sana.
No,
rafiki yako?
Una akili sana wewe.
licha hivyo Roger. Baada ya comment ya Pacome Zouzoua juzi ka comment tena ya Aucho.
Mimi nilijua Dodoma na wewe mna akili sana.
Yaani kapewa jezi, zawadi ya jezi na Aucho.
Naipenda dada yangu hapa. Mambo vipi mrembo?
Yaani bwana
Zima.
Hata siku ya dabi pale kwa Vunja Bei tulimuona Pacome kuja kuchukua pale.
Naambia dada yangu zima. Mita mzee.
Nani Pacome Zouzoua?
Kitu gani unaweza kujifunza kwa
Alikuja Pacome akamchukua.
Au Aucho?
mkoa wa Dodoma, hasa kuona
Pacome alikuja.
Wewe kwa nini unakuwa karibu na wachezaji?
baadhi ya vijana wanazidi kuwekeza kwenye ardhi? Kitu gani unajivunia kwa vijana hao?
Kwa sababu ni watu ambao nipo nao karibu, napenda mpira.
Wachezaji wale ni wageni bwana Karen.
Yes, napenda mpira. Mimi ni mwana Yanga, kwa hiyo nafurahia.
Why wachezaji hawa wawili Pacome na Aucho, wakati Tanzania tuna wachezaji wengi before ya wao?
Leo mkurugenzi ametamka, mimi na mkuu wa mkoa tumepewa kiwanja
Sasa wewe hiyo ndo unajua wewe, lakini mimi nipo karibu na wachezaji.
Pacome lakini rafiki yako sana sana.
Dodoma. Una namna gani la
Si ndio?
Yes.
kuzungumzia hili?
Sana. Anakujaga hata kule Livingstone.
Maanake na mimi nikionaga hela nachanganyikiwa.
Anakuja kunisupport ya.
Unanishauri nini?
Aucho, ukaribu wa Aucho umekuwaje?
Ah, okay.
Maana kakuleta mpaka jezi, kakupa zawadi ya jezi.
Jamani, kupewa zawadi ni dhambi?
Jiseme.
Why now? We want to know why now?
Mimi mwenyewe nimeanza kupenda mpira hivi. Kwa hiyo na enjoy tu, nafurahia, na mtu akiwa karibu yangu akinipa kitu siwezi
Dada, you look so beautiful. Nimezipenda rasta zako. Uje da.
Okay, nani before alikuwa
kukataa.
Mwanangu umenipigia Rose Ngatale.
anakupa zawadi hizo kabla ya Pacome na Aucho?
Rose Ngatale.
Hebu tulia kwanza tuishi.
Sema
Bwana mimi na ona mimi na moja.
Tulia tuishi mama.
wenye dimbi
Maliza, maliza.
Mambo vipi?
nasikia
Ali, ngoja kwanza.
Tumalize.
Mimi na moja.
we Karen, wenye dimbi
Ngoja nijibu hili kwanza basi.
Umeona neno zetu
tumeshaelewa.
Nini?
alilofanya.
Wenye dimbi tumeshaelewa.
Una neno gani kwa busara?
No. Kwa nini nani zamani alikuwa anakupa jezi zawadi? Alikuwa karibu na mchezaji gani?
Em, niache.
Si nataka tujue.
Mimi na moja sio ndo Karen. Ona. Ali kidogo.
No comment.
Karen. Sawa, mimi na moja nataka nisikie yako ni ipi, pengine ulichukuliaje hili? Siku ya birthday ya mtoto wako baba yake
Baraka.
aliposti picha ya mtoto.
So
Si useme Baraka.
Alafu wewe Baraka Alafu wewe
Yaani jamani mbona
Kupitia. Nimependa neno zuri sana, tujifunze kupitia tuache husda na wivu.
akakuziba uso, yani kama akaandika andika maandishi
nikachora
Dada,
mekundu mekundu akachorachora haukuonekana sura
chora.
nimezipenda rasta zako.
yako.
Mambo vipi?
Watu wengi sana wakupenda, mashabiki pia.
Zima.
Kwa nini pengine mama wa mtoto
Kupa nafasi ya
Watu walikuwa upande wako.
umemchorachora, umemziba sura yake na vitu kama hivyo?
alipita leo kuimba watu usiku wa leo, utakuwa umepata
Ulivyoona wewe ulichukuliaje? Yani take yako ni ipi katika hiki ambacho Baraka alikifanya?
Reaction ilikuwa ni ipi?
Okay. Ambacho nilishawahi kuahidi na nitazidi kukiongea, sitaki kuongelea kitu chochote kuhusu watoto wangu kwenye mitandao tena.
Hujamjua alopendeza. Taja. Mkurugenzi. Makofi kwa mkurugenzi.
Ah no, kuhusu Baraka.
Yaani haijalishi kuna kitu chochote mmekiona au kimetrendi, sitaki.
Chuma hichi kinaondoka na mkurugenzi.
But unaongea
Yes, madam
Siongelei.
ilikuumiza.
CEO, nakuona umevimba. Hela inapeleka kwenye hela.
Sitaki kuongelea kitu chochote kuhusu ambaye mtoto yupo.
Unaonekana kabisa kama una hela. Yaani hauna bakaeka, unaonekana.
Okay, wewe ukaribu wako na Baraka uko.
Mama unaitwa nani?
Hapo sasa mkimbize.
Rose Ngatale, unaona? Nilikwambia Rose Ngatale event. Huyu ndo katuandalia sisi hichi chote mnachokiona hapa. Mungu akupe maisha marefu.
Mkali kaenda ndani.
Changamoto yako moja, hela utoi.
Ndani.